Sisi tunafanya kazi na DC, mkuu wa mkoa na mkurugenzi. Kama ma DC, wakuu wa mikoa na wakurugenzi ndio hawa wanaotaka kupata vyeo kwa kuchoma shule moto, hawa watu ni hatari sana. Hawa watu ni hatari sana. Umeona, anasema kwamba uchaguzi huu ukirudiwa, huu wa marudio, uchaguzi wa marudio ukirudiwa, hizi kata wamehakikishiwa watashinda. Na ukitaka kujua hili jambo lina connection, rais aliagiza hawa watu wakagombee kwenye kata zao. Kwa hiyo kuondoa ushirika wa rais kwenye jambo hili chafu ni rais kuchukua hatua.
Na mtakumbuka kwamba huko nyuma CCM ilifanya mabadiliko, wakasema kwamba hawezi gombea, wamekaa miaka mingapi?
Ni kuchukua hatua.
Mitano.
Ni kuchukua hatua. Kwa sababu ukiangalia ile recording, ukaangalia conclusion ya rais na ukaangalia siku ile mwisho rais alimaliziaje, inaonekana kuna wengine walikuwa pia wanataka kuja Gambo wakashindwa kufanikiza mpango, rais ikabidi achukie pale hadharani. Na hiyo video yenyewe mmeijua. Sisi tunasema hivi, rais achukue hatua ili asihusishwe kabisa na hii dhambi, na hii dhambi mbaya ambayo inafanywa na watu wake wa chini. Mimi ni muombe Mheshimiwa Rais, mtu yoyote ambaye anaweza akaunga mkono jambo hili. Najiulize tu, tumesema kwa Mlowola tuna ushahidi. Polepole alivyo na kichwa cha haraka haraka akatoka uongo uongo. Sasa hii ni nusu. Hii tamthilia inaendelea, hii ni episode 1. Itakuja tu, itakuja siri. Hii Sindingo haijawahi kuisha mpaka leo. Hii Sindingo haiishi. Tuko sawa sawa. Na itakuja ya hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamwomba Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, na tunamwomba Dr. Kipilimba, kama DSO anahusika kwenye uchafu kama huu, huyu ni afisa usalama wa taifa ambaye kazi yake ni kulinda maslahi ya taifa, na maslahi ya taifa yuko kwa maslahi ya taifa. RSO hapa naye anapaswa kuwa responsible. Maana yake mkoa mzima wa Arusha umeoza. Hakuna kitu kitafanyika Arusha, ama ni uvunguni ama ni darini, sisi tusikujue. This is our city, we know how to play the game. Huu ni mji wetu, tunajua kucheza game. Vile vile, hii ni muhimu sana. Kama ambavyo hili jambo limekuwa revealed kwa kiwango hichi, huko mbele ya safari tunakwenda, mambo ya Ben Saanane yatakuwa wazi kwa kiwango hichi. Mambo ya shambulizi la Lissu yatakuwa wazi kwa kiwango hichi. Mimi ni muombe Mheshimiwa Rais kwamba kesho tunapeleka ushahidi TAKUKURU. Tunawapa TAKUKURU full yote, full yote. Alafu Mlowola aamue kama alivyoamua kwa Manji, aamue kama alivyoamua kwa Rugemalira.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.